Akizungumza jana na waandishi wa habari na wafuasi wake, waziri mkuu huyo wa zamani aliweka wazi kuwa hakuna kitakachomzuia kurejea mtaani iwapo rais hatakubali madai yake. Hata huku Wakenya wengi wakiendelea kubahatisha uwezekano wa kupeana mkono kati ya Raila na Rais Ruto, viongozi hao wawili wamekanusha madai ya kupeana mkono, lakini mazungumzo pekee ambayo yatatoa mwanya kwa watu wa Kenya. Waziri mkuu huyo wa zamani aliendelea kusisitiza juu ya matakwa yake ya kufunguliwa kwa seva za IEBC na kupunguzwa kwa gharama ya maisha. Waziri mkuu huyo wa zamani pia aliwahakikishia wafuasi wake kwamba hawatakatishwa tamaa katika harakati zao za kuleta mabadiliko. Nikinukuu, "Tunawahakikishia watu wetu na Wakenya kwamba tumeelekeza macho yetu kwenye mpira na tunasisitiza kwamba tutarejea kwa watu kama ishara ya kwanza ya ukosefu wa umakini wa upande mwingine," alisema waziri mkuu huyo wa zamani. Waziri mkuu huyo wa zamani alitamka wazi kuwa serikali kukosa umakini itakuwa ni tiketi ya moja kwa moja kwa wananchi wa upinzani kurejea mtaani. Rais na waziri mkuu huyo wa zamani watafanya mazungumzo Jumapili hii kuhusu suluhu linalowezekana kwa nchi hiyo. Mtazamo wa pande mbili uliopendekezwa na Rais Ruto unalenga kuhakikisha kuwa pande zote mbili zinaweka maslahi yao binafsi kando na kuzingatia maslahi ya watu wa Kenya. Shiriki maoni yako kuhusu kile unachofikiria kuhusu hisia za Raila kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii.